Ati Weta amesema nini? Ati Weta amefanya nini?
Huyo kijana mwenye kofia ya military.
This man.
Nimekuona. Na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Who are you?
Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, conduct yourself.
Mumeona hiyo story? Imagine Weta ako Bungoma, sijui hata ni event gani hiyo wako huko Bungoma. Anaongea, watu wana shout one term, watu wana chant one term, which I would have done if I was there also. He goes ahead to say, ati it's too bad to misbehave in public. Wewe kijana wa kofia ya military wewe, naweza hata kutumania polisi wakuchukue saa hii. What do you mean? What do you mean? Kwani nchi sisi ni tenants, tumekomboa, ni kwenyu. Ati wewe ni landlord unaweza nifukuza ama wewe ni principal? Tuko kwa prefect wa high school. Mwache mchezo. Ati weko. Kwanza huyo kijana wa kofia ya military, hebu mumpost haraka haraka kwa sababu akipotea kuna mtu atamtoa kwake. One time.
Ule God waga tunaamini na tunaabudu atatutolea hii ngori. Kama ni ngori hii atatutolea.
Na naona Kibagendi anashinda akituambia ulipigagwa wewe. Hata mimi ningekuwa bibi ningekupiga.
Suspect anajifanya strong na alipigwa na baby mama.
Mtu wangu ni mbaya.
Kasongo amekuwa pale hivyo Cheptais, kaunti ya Bungoma. Alafu jamaa Kenya anaongea yenyewe, mtu akishakudarau tu hivi, hata kukuingiza kidole kwa matako achukui muda. Kasongo amekuwa pale hivyo Cheptais, lakini venye anaambia kina Matiang'i na Rigathi Gachagua, huwezi taka jua. Anasema hawa watu washawadarau kwanza, kitu cha kwanza ukiona vile anaongea, alidarau hiyo position nyingine hiyo kina Rigathi Gachagua. Alafu ukiangalia venye ameambia Matiang'i, hao watu wengine waende gym, kazi yao wasikulenge tu hapo vitu tumbo inajaa, alafu kichwa inataka kupasuka, alafu kwa mkutano watu wanakaa wanashuta shuta tu, wanaharibu hewa, watu wanalala. Bulanda. Hebu sikiza hapa Kasongo akiongea akitusi Matiang'i.
Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu.
Unataka pesa ngapi? Ukinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
I don't know which party Khalwale belongs to these days. He does not understand the hierarchy. So can he, Honorable Speaker, can he please substantiate? I have never been in the habit of heaping praises on fellow men. Honorable Speaker, you know I don't do it. I have a constitutional duty to oversight governance. There is no way I can abandon that duty and heap praises on people. Yeah, for women is allowed. I am a Bukusu man.
May I withdraw by requesting Sifuna, in this case, at the end of the day, maybe it is the Secretary General of ODM who will give me my certificate to run in 2027, or the one of UDA, or the one of the dead ANC, or the one of 4K. So I'm very careful about you guys.
That is a mongrel.
Just as he is a husband of many, I also wear many crowns. I am sure he understands that the way he speaks to his first wife is not the same as what he tells his second wife.
Just a little, bear me. All I wanted to say, in view of that, some of us who were UDA when we came to this house, and UDA transformed into something else after merging with ANC. And then they went and merged with ODM, they became something else. Then,
Breaking news Kenya, leo nimeamini that Edwin Sifuna, kiongozi wa Linda Mwananchi, ni kati ya viongozi kidogo sana hii Kenya wenye wanaweza uzwa kila mahali. Anaweza uzwa Mount Kenya, Rift Valley, kila mahali unaweza na nimeamini time ya bishop mzima kidogo aseme that mimi ndio Sifuna. Hebu sikia.
Kidogo niseme mimi ni Sifuna, lakini
Tunataka debate kati ya Oburu Odinga na Sifuna. Citizen TV. Tumalize hii kitu once and for all. Debate. Debate tu Oburu Odinga versus Sifuna.
Wetangula machungu ya kupigwa na bibi yako yenye Kibana kanga akisema ndio inakufanya kwa mkutano huko Bungoma. Watu wanachat one term, one term, one term. Unasimama hivyo na hasira zako. Imagine hata ukikasirika bado ni one term. Kila mahali ni one term by the way. Hakuna kitu mtafanya about hiyo. Unasimama unaangalia kijana unasema nimekumark. Ati huyo kijana amevaa military uniform, nimemumark. Na nitatumana polisi wamshike. He? Kama nani? I thought the police institution is independent. Sasa wewe umesimama umeona wewe ni speaker wa parliament, sasa unaweza ambia polisi endeni mshike ule. Amefanya makosa gani? Exercising his constitutional right kusema publicly what he is mandated to do and say kusema tu one time ndio inaku oh, hata ukimshika hata ufanye nini, you cannot kill us all and one time is constant. Aje nimekumark. Wewe ndio tumemark.
Lakini Wakenya surely. Mumeona hiyo video ya Must Go akiingia WRC, watu wanamwambia one term. Ah, you don't fear. The fear is gone. In fact, the fear was never in the room with us. Yani president anaingia. Abibi, umeona hiyo video?
Nimeona.
Mpaka ameshukisha dirisha anawafanyia hivi.
Ati anasalimiwa.
Watu wako One term, one
One term. Na hivyo ndivyo inafaa. Hivyo ndivyo. Uoga hatuna na hatuuzi wangu uoga.
That's the point. When we lose our fear, they lose their power. And we need to make them know that ground si online peke yake. Unajua unasema oh, kelele za online. Oh, tunataka wajue mpaka kwa ground ni one term. He? Watu wa Naivasha. Hata mmenifesha, hata nimeacha kusikia wivu sijaenda WRC.
Mimi bado nasikia wivu.
Okay. But wamenifesha, nimewagenia.
Walitu
Kwanza unasema ati ndio huyu sasa, ndio huyu, ndio huyu.
Ndio huyu sasa, ndio huyu, hadi wanaambiana ndio huyu, one term.
One term. Walai Ruto will go. Hata si must go sasa. Ruto will go. Anyway, one time drain that swamp. Kindly follow me on Instagram, Facebook and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na kesho tuko huko Kasarani.
Na mwenye alipiga chief mawe kwa sababu ya bangi atachukuliwa hatua kali.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Nilifikiria bangi ni vitu ya huko town.
Mimi kama president wa bangi, mazao ya bangi ndio itaokoa uchumi wa hapa.
Nimeshangaa nyinyi mnapanda bangi kwa hapa nyumbani.
Bangi ni mmea. Na unameanga miezi mingapi? Na bangi haihitaji mbolea, na ukikojolea wewe ndio unakufa.
Huyu amevaa kofia ya military. Hey, Papa Roma utameza ulimi pole pole. One time ni kama ibada. Where two or more are gathered, the only thing we do is sing the loyalty pledge, which is one term and Ruto must go. Haya, ati mtatuitia polisi. Kanja, ebu come, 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 come. Come to the forefront. Can you please explain to us why the police are being misused by politicians? Si nyinyi mliambiwa the first day Bwana Rais vile aliingia ofisini, alisign the independence. Eh? Independence of police. Huh? You will be, but clearly the executive has
Breaking news Kenya, hii Kenya nani ako na uwezo wa kushika daktari bila makosa eti kwa sababu anataka kunyakua? Na umesikia Rigathi Gachagua akisema vizuri that kuna mtu sasa ananyakua kila kitu na anaharibu biashara za watu wengine kwa sababu ya nini na nini na nini. Nani ako na uwezo wa kushika daktari bila makosa? Na hadi madaktari wengine wanasema wataenda maandamano. Mnaenda maandamano ya nini? Some drop tools. Tuone country ikatae kuendelea kwa sababu kuna mtu anaiba vitu anataka kunya.
Umwesho ana hiyo group yake pale Jacaranda ni njande na wasukuma kusema two term movement, kumbafu nyinyi. Sema two term movement kama mfuko yako imejaa, mfuko imeshiba. Eh?
Angalia mfuko ya wengine, wacha upuzi. Na sura ngumu kama kuliko maisha yako. Kumbafu wewe. Eh? Umoshi wana wewe.
Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina, hatuna nafasi na nyinyi tena.
A few moments later.
Nimemuona huko Busia anawaka moto. Amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya. Anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais. Kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital. Tukamuanika. Hiyo imepotea. Amekasirika.
Ruto must
Ati Ruto must go, go ya mama yako.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Nimwambie ukweli ama nisimwambie?
Wacha nikwambie, kama ni hesabu, mkifikiri nyinyi ndio mulizaa, mtajua Kenya kuna makabila 47.
Wewe, tunakuonea 18.
Kama watu moja wameamua kuwa peke yao, wakae peke yako. Sisi 46 tutamshika huyo mtoto anaitwa William Samoei Ruto, tutashika.
If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
Hatutaki hiyo mchezo. Haiwezi kuwa ikiwa ni upande wenu ni nywe. Ikiwa mtoto wa watu wengine ni nyokonyoko, tutawanyoka.
Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya.
Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president alikuwa anaitwa Kamau.
Najua kuna viongozi wamekataa kuvunja vyama na wanataka sisi tuwapee siku ile inafika 2027. Tunaambia ng'oo. Kama unajua uko na chama, na sitaki nitaje majina, na tulikupea viti kubwa kubwa kama mawaziri na zile zingine, vunja chama yako uingie hii meli. Hatuwezi kuwa tunaenda na ile meli kubwa, unakuja na ile marekebu kidogo.
I may not be your best, and I don't claim to be, but I'm the one you have.
Onda uoge, wache mchezo.
Sisi katika Nakuru tumepata value of our money.
Onda uoge, wache mchezo.
Ya kwanza tumepata biashara zetu, tukatoka kwa informal tukaenda kwa formal. Tumejengewa vibanda na CDF katika Nakuru. Hata ukitembea Trevor utaona town. Tulikuwa tunakaa kwa vibanda, kwa makaratasi. Lakini sasa tumejengewa vibanda na leaders wetu.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kama Mheshimiwa Gikaria ametujengea vibanda kutoka hapa mpaka huko. Lazima tuseme yale mazuri ambayo tumefanyiwa.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Rais wetu amefanya mazuri tangu
Hold on. Give him space.
Mario Money.
Okay.
Johnson Demon.
Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo.
Mkipima wale watu. Eh? Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi.
Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini.
Wewe unasema tu watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu.
Risasi ya mguu.
Mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji.
Watu kama hawa watashindana na sisi?
Nimemuona huko Busia anawaka moto. Amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya. Anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais. Kwa sababu jana Tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea.
William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptu. Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mpole akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange naenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani. Ndio tulikuwa tunaenda na yeye. Tulikuwa standard 5, standard 6 mpaka standard 7 sasa.
Nickname yake ilikuwa Wilberforce.
Jina lake yenye tulikuwa tumepandisha yeye ilikuwa Wilberforce.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na history, kulikuwa na mtu mwenye kwa historia, tulikuwa na mtu mwenye alikuwa William, alikuwa anaitwa Wilberforce. Sasa tulikuwa tunataka walimu wasijue ati William ni Wilberforce.
Ni mbaya Weta ako na hasira aje manze. Weta ni kitu kidogo imemkasirisha manze, anamaka kijana wenyewe mbele ya umati. Wewe kijana wewe. Hiyo ni noma sana. Weta usikuwe na hasira hivyo bana. Amekasirika mpaka nikashtuka. Mimi sijaiona Weta amekasirika hivyo manze. Hiyo ni noma sana manze. Mimi hata amenishtua sasa, na ndio mtu tulikuwa tunategemea, na ndio mtu tulikuwa tunaona ni kama like mtu ako fiti, mtu anaweza tutetea nini na nini. Hiyo ukali yote ametoa wapi? Ama watu wa nini wako na hasira hivyo? Watu wa one term wako na hasira sana.